Ni kawaida mara nyingi kuona wazazi wengi wakiwa wamejaa na furaha wanaposherekea kumbukumbu ya kwanza ya kuzaliwa kwa watoto wao, kwa maana ya birthday ya kwanza ya watoto. Mara nyingi sherehe hizi huwa zinaambatana na shamra shamra nyingi na mipango mingi, lakini unapoona mzazi bado anatumia nguvu katika kuandaa sherehe kama hiyo katika miaka inayofuatia, kwa mwana mwaka wa pili, wa tatu na kuendelea, basi hiyo ni ishara kubwa mapenzi ambayo mtoto yuko nayo, mzazi yuko nayo kwa huyo mtoto. Na binafsi mapenzi haya nimeyaona kwa benki ya CRDB kwa huyu mtoto wake ambaye anaitwa CRDB Bank Marathon. Wote tunafahamu ni kwa jinsi gani msimu wa kwanza wa CRDB Bank Marathon ambavyo ulifana na kuleta hamasa kubwa kwa wakimbiaji wa ndani na nje ya nchi. Lakini wakati wengi wanaamini kwamba ule ulikuwa ni mwanzo tu, benki ya CRDB kwake habari ni tofauti, kwani msimu huu wa pili wa CRDB Bank Marathon ambao unazinduliwa leo mambo yake yako moto zaidi. Lakini kabla ya kuendelea mbele na kujua ni nini ambacho benki ya CRDB imeandaa katika msimu huu wa pili wa CRDB Bank Marathon, naomba niwakumbushe kuwa mbio hizi za CRDB Bank Marathon zilizoasisiwa mwaka jana zimebeba kauli mbiu inayosema kasi isambazayo tabasamu. Na katika msimu ule wa kwanza, kasi ile ililenga kusambaza tabasamu kwa watoto wenye matatizo ya moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Sasa tunataka kufahamu, je, lengo lile lilifikiwa? Na siku hizi uzuri kuna msemo ambao maarufu na mimi nitautumia leo. Kwani hawa waliofikiwa wenyewe na tabasamu wanasemaje? Naomba tuwasikilize. Studio, karibu.
Jua nimonia kali. Baadaye tukawaomba madaktari wamwangalie kama labda atakuwa na tatizo la moyo, akasema, wakawa wanatuambia kuwa wenye tatizo la moyo mbona hawarefuki, wanadumaa, huyu mbona anarefuka? Lakini alikuwa haongezeki uzito, anazidi kushuka.
Huyu mtoto alizaliwa naye huo ugonjwa kama tatizo hivi. Baada ya kumgundua kwamba mtoto ana tatizo, tumeendelea kuishi naye hivyo hivyo, shida shida, kutembea haraka hawezi hata kukimbia. Mapigo ya moyo, ukipeleka mkono kwenye kifua, mapigo ukiangalia sio sawa na watoto wengine. Baada ya hapo hatukuweza kumpeleka katika hospitali kwa sababu ya hali ya maisha ilikuwa ngumu. Kuna wakati anapatwa na nimonia sasa, kwa sababu ukimwangalia hana kinga sana.
Tulimpeleka tena hospitali nyingine ipo Tandika, wakatuambia naye pia pneumonia. Huyu mtoto mnamwacha wazi wewe, ana pneumonia, unamwogesha nje? Hapana, umveshi nguo nyingi, mtoto huyu anapatwa pneumonia. Wakampa tena dawa, wakamchoma sindano, haikumsaidia tena.
Huyu mtoto alizaliwa 2008 tarehe 17 mwezi wa 11. Na baada ya kuonekana mtoto ni mdhaifu, ndo akaenda kupimwa, akaonekana ana ugonjwa huo wa moyo ambaye ni kreki kwenye moyo. Hospitali ya wilaya ikaona kwamba hatutaiweza hili tatizo toka 2008 hiyo, kwamba matibabu hayo yanapatikana nje ya nchi.
Kila mwaka benki ya CRDB inatoa 1% ya mapato yake na kurudisha kwa jamii, ikilenga maeneo ya afya, elimu, mazingira pamoja na uwezeshaji. Mwaka 2020 benki ya CRDB ilianzisha mbio za hisani ili kuchangia sekta ya afya.
Lengo zima la kufanya marathon hii kwa kweli ilikuwa kurudisha kwa jamii, lakini kwa kuwashirikisha pia Watanzania wengine. Moja, ili waweze kujua na kutambua changamoto mbalimbali ambazo ziko katika jamii yetu, lakini mbili, wakati wakifanya hilo tendo.